Bible inasema ole wake yeye aliyekwisha kujua mabaya akayaacha, alafu kisha akarudia tena, hali yake ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Huyo mtu anakuwa mbaya kuliko mwanzo. Unajua mtu aliyekwisha onja wokovu alafu kisha akaenda kuupiga teke wokovu, huyo mtu akirudi katika mambo ya ovyo anakuwa ovyo kuliko mwanzo. Ule utisho wa Mungu ndani yake haupo. Nakwambia hivi, atabaki na lugha ya mdomoni, Bwana Yesu asifiwe, Bwana apewe sifa. Atabaki na lugha hiyo, atabaki na mtembeo ya uongo uongo. Hey, haleluya, Bwana ni mwema. Lakini usiongopewe na maneno ya Bwana ni mwema, Yesu asifiwe, usikuongopee. Angalia matunda yanayotokezea kwenye maisha yake, utajua Bwana Yesu asifiwe bado yumo kweli au alikwishaondoka. Angalia matunda anayoishi nayo, utagundua mwanzo yule mwokovu wa mwanzo ulimjua sio huyu unayemwona leo. Sio tiketi moja kwa moja kwamba anayekuja kanisani ndio ameokoka. Sio tiketi moja kwa moja. Kuna mtu yuko amekaa nyumbani, kuna changamoto fulani anayo, lakini yule mtu anaabudu Mungu katika roho na kweli, na Mungu anamtambua na anamjua, anamsikia. Na kuna mtu ameenda kanisani na akitoka kanisani hapo anayoyafanya huko nje, wewe ukiyajua na ukiyaona utafanya macho hivi, na ukisikia habari hizo utafunga masikio hivi usisikie, maana utaona he, basi tulimwamini sana huyu mtu, mbona haya Mungu wa mbinguni, mbona imekuwaje, imekuwaje? Huyo Mungu mnamsema mwenzenu, yeye anaona kama mnazungumza kama Radio Tanzania tu, taarifa ya habari tunaongea, ikishaisha basi hakuna kinachoendelea. Wanaamini hivyo.